Gaming performance. Kwa wale wanaopenda kucheza game kubwa, kwa upande wa Hot wana uwezo pia wa kucheza game. Then we have Smart. Kwa wale watu ambao wametoka kwenye vitochi kuingia kutumia Smart, ni very affordable kutoka Infinix. So tunawajali wateja wa design zote. So wanaopenda self, we have S series. Wale ambao wametoka kutumia vitochi wanahitaji kuingia kwenye Smart, we have Smart series. Kwa hiyo tunawakaribisha. Jamani, hii simu yetu ya Note kabla haijafika kwa watumiaji imeshinda ICE Design Award 2021. Clap hand for Note 10. Blazing speed. Tumeimprove a lot kwenye hii Note 10 Pro. Katika simu zote za Infinix, Note 10 Pro ina Helio G95 processor. So hii ni simu kubwa kwa Infinix kuwa na processor kubwa zaidi kuliko simu zote. Kwa nini tunazungumzia Helio G95? Tumeimprove kwenye Helio G95 kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza, processor ni kubwa na pia refresh rate imeongezeka. Tuna 90 Hz. Unavyotumia simu, kwa wale watu ambao wanapenda kucheza game. Kuna watu wengi wanacheza game za mpira, si ndio? Ukiwa unatumia simu ambayo ina refresh rate kubwa, ina maana animation au zile game ukiwa unaangalia picha inatokea kwa clear zaidi. Hauna haja ya kuona ukungu ukungu. Kwa hiyo ukiwa unacheza game una enjoy, na kama processor ni kubwa, ina maana simu haiwezi kustuck. Mnakuaga kwenye game kuna competition. Najuaga mnanuaga wachezaji mkiwa mnacheza mnasema, "Oh, namnunua Messi." Just imagine simu yako iko slow, then you have very good play, then your sim cannot support to play vizuri. Unaweza ukashindwa, si ndio? Kwa ajili tu ya processor na kusumbua. Just imagine you have a nice phone with nice processor, then una refresh rate kubwa. Just imagine how you enjoy. Kwa hiyo simu yetu ina solve matatizo yote kwa wale watu ambao wanacheza games then simu ina stuck kwa sababu ya processor ni kubwa na refresh rate ni kubwa ambayo ni 90 Hz. Downloading speed imeongezeka kwa asilimia 58 kutoka kwenye toleo la zamani. Naomba niulize kwa just imagine Professor Jay tumekusign Infinix kuwa brand ambassador, then you have a paper ile tunasema kwamba lazima usaini contract, si ndio? Na contract ni muhimu, ambayo ni negotiation between wewe na Infinix brand. Simu yako ina sehemu ya kupiga picha. Utapiga picha mkataba wako, then utakaa kwenye simu, si ndio? Kwa wewe ili kuweza kusoma au kukulinda kwenye makubaliano. Sasa just imagine simu imeongezeka reading speed mara 500 zaidi, kwa hiyo una uwezo wa kusoma kwa haraka. Na ukiwa unaandika kama uko ofisini, I believe wewe ni mbunge, uko bungeni, kuna some point key take note ambazo ulikuwa bungeni unatumia Note 10. Just imagine zamani ungekuwa ndo unatumia Note 10, alafu imeongezeka mara 1000 zaidi writing speed. Just imagine. Hapo ndo tunaona writing booster ambayo nimeiongelea imeongezeka 1000 times. Reading booster imeongezeka 500 times than ya Note ambayo tumetoka. Clap hand for Note 10 Pro, please. Smooth as silk. Short clip inaonyesha video kwa mtu ambaye anatumia 90 Hz refresh rate, jinsi simu inavyokuwa smooth. Touching rate imeongezeka kufikia 180. Just imagine ukiwa una touch simu yako na iko iSense kwa haraka, you don't feel good, right? So touching rate wameiongeza hadi 180. Kwa hiyo the moment you touch your screen ina respond kwa haraka zaidi.
Na screen to body ratio ambayo sasa hivi simu yetu ina kioo kikubwa cha 6.95. Ina maana simu sio kubwa sana, lakini kioo kimeongezeka. Kwa hiyo hizi sehemu za pembeni zimepungua. Kwa hiyo kioo ni kikubwa na hizi base ni ndogo. 4 MP back camera. 4 camera back. 64 is the main camera plus 8 plus 2 plus 2. Just imagine, we care about you. We have big processor, we have bigger camera. Take a photo like a pro. Just imagine you are a star. You take a photo kwenye kamera ambayo haieleweki, then you have a Infinix Note 10 Pro. Imagine, how do you feel taking a photo with Infinix Note 10 Pro? Natolea mfano kwa wale wafanyabiashara. Jamani, wafanyabiashara, inawezekana unafanya biashara eneo halivutii, si ndio? Lakini unataka kupiga picha kwa sababu sasa hivi biashara ni commerce system. Tumehamia biashara kwenye online business. Kwa hiyo unapopiga picha ni lazima kama background haieleweki, ufocus na object. Kwenye hii simu yetu tumekea kwa ajili ya wateja kwa sababu tuna portrait mode. Ina maana kama kuna ukungu, yani vitu ambavyo havieleweki, hii simu inaweka ukungu, una focus na object ambayo unahitaji. Kama unataka kupiga picha ya chair alafu isell online, chair ndio itaonekana na vitu vingine vyovyote vya pembeni haviwezi kuonekana. Hizo ndo kamera nne za nyuma. Main ni 64, then tuna 8 ambayo hii unatumia kwa ultra wide angle na macro lens. Ina maana kama unataka kupiga picha kitu ina focus, unaweza kuichukua kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo unaona full details kwa kutumia macro lens. Tuna black and white lens kwa wale wanaopenda kupiga picha za black and white. Tuna portrait lens ambayo nimesema kwa wafanyabiashara inaweza ikawavutia zaidi, na kwa wale watu wanaoishi mazingira uswahilini au sehemu unaona kwamba background ya nyuma hauhitaji. Kwa hiyo unaweza ukaweka ukungu na picha yako ikatoka vizuri, ukafocus na object unayoitaka. This is a photo ambazo zimepigwa na Note 10 Pro. Kwa wale ambao tunatoka usiku tunaenda sehemu ambazo hazina mwanga, low light. Kwenye Note 10 Pro tuna software. Kwa hiyo ukiwa hata sehemu ambayo ina giza, you can take a photo, then you can look great. Our biggest sensor, yes. Tumeimprove sensor kwenye Note 10 Pro kutoka kwenye Note 8 ni mara mbili au mara tatu zaidi, kama mnavyoona. Na hizo ndo percent zinazoonyesha kwenye sensor ambavyo tumeimprove. Faster and smooth. Hizi ndo baadhi za application ambazo zimeonekana zinapatikana kwenye Note 10 Pro. Hapa tunaona tuna storage ya 128 na RAM 8. Japokuwa processor ni kubwa, tumewajali pia RAM ni kubwa zaidi. Then 128 GB, you can put a lot of documents, a lot of app, a lot of music, a lot of video na simu yako isijae. Tuko na 64 MP megapixel ambayo ni back camera, then front camera tuko na 16. Processor pia imeongezeka kama mnaona ni MediaTek G95. Kioo pia ni kikubwa ambacho ni 6.95 na full display standby ambayo betri ni 5000 na ina 33 watt Ambayo ni X-Charge, unaweza kuchaji kwa haraka na dual speaker with DTS. Hizi ni color ambazo zinapatikana. Tunajali wateja choices. Everyone like anakuwa na color yake, si ndio? So we have different color. We have 95 black, we have 17 purple, we have emerald green. Tuko na simu mbili jamani, zile zilikuwa ni color za Note 10, then tuko na Note 10 Pro ambayo nayo inaonekana color zake. Simu zetu hizi zinafanana lakini zina utofauti kidogo tu. Kwa upande wa Note 10 kamera ya nyuma ni 48 plus 2 plus 2. Pia tukiwa tunaangalia kwenye Note 10 Pro niliwaambia hii ina kamera ya nyuma 64 plus 8 plus 2 plus 2. Kwenye vitu vingine, vitu vingi vinafanana. Na upande wa storage tumetofautiana kidogo tu kwenye RAM, kwenye Note 10 RAM ni 4 na kwenye Note 10 Pro RAM ni 8. Note 10 Pro itakuwa available in June. The model is already available in the market.